Baba, katika jina la Yesu, kuna wale wametoa dhabihu zao walio hata ng'ambo. Bwana Yesu, inaisha saa hiyo hiyo ama haiwezi? Inaisha kama unaendelea kusikia neno la Mungu na kama wewe mwenyewe unazidi kujikaza. Kuna mahali ingine ukifika unaona ai, kweli nitashinda, lakini tena ndio kushinda. Wakati inawachilia lazima andukumu kikulase kikabe kiboko na ujue pengine sina nalomba, nimeomba ama nimeomba vibaya. Vele kwa disiga na kichangu Bwana unanipata? Sasa hiyo ndio lazima uwe nganga, ukisikia kama ni kiboko nini, lakini we ukijua hata ngana kama umepigwa hata kiboko, ujue hiyo mlango umeifunga. Lakini kama utaiwacha wazi na maneno ya watu, wewe utaumia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaenda mgangi kuomba, mjue vile shetani ni mjanja. Kaambia wewe mtumishi asikuje, sisi tuko na maombi yetu. Unanipata? Wale waliomba maombi ya kutafuta sadaka, mtoto akaangua kutoka kwa msambarao. Walikataa maombi, ambapo Mungu alinituma niende nitoe nini, ni cancel ile anga na mahali waganga walikutania na wachawi. Na wao sema sisi tuko na maombi yetu. Unajua huwezi kushindana na watu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata wakati mmoja Yeremia, kusoma Biblia, Yeremia alikuwa ametumwa, yeye hajatumwa, anaona watu wameteseka, anasema wacha tu Mungu niende. Alipewa notice na Mungu, wewe nenda ukaone vile iko, lakini usiombe. Kakuta watu wamejawa na majipu, hata wengine wanashindwa kuamka. Anataka roho Bwana anataka kutenda kazi, anaambiwa wewe hiyo majipu ukiyaombea wewe ndio utapata hiyo majibu. Rudi. Kwa sababu kuna mambo Mungu anatakaga kufundisha watu. Haleluya. Hata wakati Ayubu ulikuwa unaona yale mambo yanatokea, huyu Ayubu alikuwa anataka kufundishwa mambo na Mungu ili aweze kujua huyu Mungu ni Mungu aina gani. Haleluya. Nazungumza na mtu aliyefilisika na akafika mwisho. Nazungumza na mtu ambaye ng'ombe zake zilikufa na zikaisha. Nazungumza na mtu ambaye kama ni mbuzi na nini na nini ilikufa na yani hakuna mahali anaweza akashikilia. Sasa ili Mungu aanze kazi, ana lazima aanze kazi na madhabahu yake yeye mwenyewe. Haleluya. Hata mnaona hivi boma nyingi sana wanawake wakiolewa hawasimami. Ni kwa sababu gani? Madhabahu ya pale kwa babu zetu ilikuwa hakuna tongozi, ilikuwa kubeba kubeba, na ile ilikuwa ni madhabahu. Na sasa yale madhabahu ilikuwa na maagano yake na sadaka zake. Na hata kama unateuliwa kwenda kubeba msichana kama ni mbololo, mpaka upitie kwa wazee, uombewe, ufanyiwe maombi, ndio unge kama ni vijana tatu nne waende. Sasa yale madhabahu watu wanakataa kuvunjiwa madhabahu. Yale madhabahu kama haijavunjika, wasichana wakiolewa wote wanarudi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi niliona mahali kwingine msichana ameenda akazalishwa watoto 6. Na ile ni ile ukoo naambiaga nyinyi handsome. Na mwenyewe mwenye alioa msichana akasema nenda usalimie watu, nitakuja kukuchukua. Na hivyo ni basi. Haya, kijana naye hataki kuoa. Mimi nilipoenda nikazungumza nao, walikwambia nyinyi hata hakuna mambo mengi hapo. Mzee ya pale alienda na nini? Ni kubebana. Hii ya kubeba, hii ya kubeba.
Hii nayo kuna kimbolo hapa. Hakuna tongozi. Nafikiri kimbolo kuna cha mambo ya tongozi. Bwana asifiwe sana. Hakuna mambo ya kwenda kuchora chora nani hapo na kukatakata nyasi, hakuna. Ni kukutana na mtu na kumsalimia na kumchekea. Hakuna mambo ya kubeba. Okwadanuka mtu na nyuma. Abele lugongo laka lubirie. Nimesema basi. Mpaka nyumbani kwenda kuketi, yule nyanya atakuja. Hodi mpenzi. Eh baba. Nyonya baba. Aye kwa tena. Sasa utashinda pale, fika ndio yule nyanya ndio ataleta chakula. Hata mama hayuko karibu hapo. Nyanya ndio wako na mission. Bwana asifiwe sana. Na ukiwa pale hutakuja tena kulala kwa kijana tumepata ndege. Atakuwa kwa nyanya. Na kesho yake ndio sasa nyanya aende kupiga ripoti. Ah, msitafute mbuzi yenu yetu iko kwetu. Oh, hey, haya. Basi ako salama, haya ako salama. Tutakuja siku fulani. Basi. Sasa yale madhabahu kama haitavunjwa bado. Maana ile ni maagano. Sasa ndio ulikuja ikaenda ikaenda ikakuja ikaingia sasa harusi. Inafungwa leo kumaliza siku tatu imeisha. Maana kuna madhabahu inanena pa. Kwa mfano katika ukoo wenu hakuna mtu ameshawahi kufanya harusi. Saa ingine ikifanywa huyo msichana hatazaa. Maana yale madhabahu bado haijavu. Utakuwa mkisema ni wachawi, sijui ni wachawi, sijui ni wachawi. Kuna madhabahu inazungumza hapo. Bwana asifiwe sana. Sasa lazima wewe mwenyewe, hatukulazimishi kutoka kwa madhabahu. Si nyama ziko. Si get together iko jamani. Ha? Haleluya. Watu wanafurahia get together. Na ile inaitwa disco matanga, wanafurahia hizo sana. Lakini katika ukweli wa Mungu kuna kitu ambacho kinatesa mwanadamu. Na kama kinatesa, kuna njia ya kufanya nini? Ya kupona. Kuna mambo matatu ambayo nataka nikufundishe. Milango tatu inayofanya madhabahu ikufanye nini? Ikutese. Mlango wa kwanza inakuwaga ni maagano, na hiyo ndio mlango mkubwa. Wale wenye kuandika, tutaenda kusoma Isaya 28. Alafu mlango wa pili tunaenda kusoma Hosea 4, hata tukianza hata hapo moja si mbaya. Alafu kuna mlango mwingine wa tatu, kutotii maagizo. Haleluya. Watu wataweza kuvunjiwa madhabahu, wataweza kudisconnectiwa na madhabahu kabisa na yatoke, lakini kwa sababu wao hawakujua kama yale madhabahu ilikuwa inawatesa, walikuwa wanaonaga ni kitu ya furaha. Sio kama unanielewa? Na ndipo unakuta watu saa hii wanateseka nini? Kuvunjiwa madhabahu, watu wanakuliwa pesa nyingi sana. Tena ni mpaka mpige hesabu ya kupiga. Ulikuliwa ngapi? 50,000. Na shida iliisha ama ndio iliranduka kama nini? Basi ile 50,000 na ile mapochopocho mlikuwa mmenini na nini na birika kubwa, birika nini, jamu, sijui blue band na nini na nini, ikipigwa hesabu yote inakuja 100,000 na ki. Hivyo ni ng'ombe moja ilitolewa katika yale madhabahu za kwenu na ikasimama sasa. Sio, unanielewa sasa?
Na sasa katika kila shida utakayoipata kila mwezi lazima upate hasara ya 5,000. Ni mbuzi hiyo. Maana walikuwa wanachinjaga mbuzi kwa kila mwezi. Sio mnanipata sasa? Sasa yale maagano watu wasipofundishwa mpaka waelewe. Na ndipo unakuta hakuna mtu anaweza kafuga kuku. Kwa sababu gani? Kwani hujui kuchunga? Unajua kuchunga sana. Lakini kuna mlango uko wazi. Haleluya. Kuna mlango uko wazi.
Uko wazi.
Nyanya yako alikuwa anafunga watoto ya bango aki.
Transformer.
Nyago. Ndio. Kwani yekuo?
Eko.
Sasa unaona hata ukizaa mtoto utaka kujua ile mlango bado ichafungika wakati mtoto ya mtoto wako atazaa. Mtoto wako wakati atakapozaa upate mjukuu ataanza hiki. Sasa mpaka umpeleke aende kufungwa transformer. Unanipata sasa? Na upeleki bure, utapeleka na kuku. Ama sasa yale madhabahu ya kuku na ile mdanganyiko hiyo. Na sasa nataka uelewe, kuna kama hujui kuhesabu sana, ile inafungwa fingo ngapi? Inafungwa, ulikuwa unafungiwa ngapi?
Mafundo. Hizo fundo.
Ile transformer, wacha tuite transformer kwa ufupi, Inafungwa fundo ngapi? 3, 4.
Ine.
4.
Eh.
4. Kuna bahati sana. Uko na wanashana gani?
Ine na moja akaaga. Ine na watano akaaga.
Bwana asifiwe sana. Nataka nikupatie siri. Haleluya.
Amen.
Waje haya, umepewa watoto ngapi? Ulifungiwa ngapi? 4. Basi ulipewa watoto ngapi?
Wanne.
4. Hii ya 5 ni sadaka yao. Unastuka mama, mimi nawafundisha mambo yale yanayofanyika katika ulimwengu wa kiroho. Sasa wewe huwezi jua mama ya watu. Hukujua?
Sijui. Mimi sikujua.
Huwezi jua. Bwana sio sana. Huwezi jua. Alafu kuna challenge ambayo huwa wanatumia. Wanaweza wakafunga free, alafu anakuambia hii free ni moja. Transformer moja ambayo amefunga fundo mo. Ikienda ikianguka, ikikatika, ikipotea yenyewe, urudi nikufungie ingi. Sio kama unanielewa sasa? Na itajulika, yani inategemea yale maombi ya yule mtu alizungumza nini kwako. Wewe huwezi jua. Niangalia mama. Mimi nataka niwafundishe jinsi hao watu wanatesa watu. Sasa unaweza kufungiwa hiyo hapo kamoja, ndipo unaona mwanamke akipata mimba, si ile ikapotea. Akipata mimba, kila mimba itakuwa ikipoteaga. Inafika miezi 6 ama miezi 5. Wacha sikila ndei. Ichi mwana uko na kifo. Hai ngero chukua.
Shajiri.
Pengine alikitoa. Haya ta. Bwana sio sana. Unakuta mama anapita, unaona ni kama mimba kabisa mpaka miezi 9 mpaka anavaa nini?
Dera.
Ile matanti. Lakini ikishafika siku ile vile iliagiziwa vile ilifungiwa, inapotea, alafu mtu mwingine nakufa. Na ndio Biblia inasema, hebu tufungue hapo. Anza 14.
Isaya. Ama
Isaya 20, 28. Hiyo tunaisomaga sana. Iko na ufunuo mwingi.
Umepata?
28
Kuanzia hapo 14.
14.
Wacha nisome. Basi lisikieni neno la Bwana, enyi watu wenye dharau, mnaotawala watu hawa walio ndani ya Yerusalemu, kwa sababu mumesema, tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu. Haleluya.
Amen.
Wale watu wanapenda kuandika. Ukiandika itakusaidia sana. Enyi watu wenye dharau.
Dharau.
Kwa hivyo mlango wa kwanza wa kutesa mwanadamu ni maagano. Haleluya. Na hii maagano kuyatoka mpaka ufundisho neno la Mungu. Na ndio unaona watu wanateseka saa hii kwa sababu hawataki neno. Haleluya. Hawataki? Wanataka ni nani amewaroga. Mimi sikatai, mimi najua wachawi wako. Haleluya. Najua wachawi wako. Lakini ili umshinde huyo mchawi mpaka wewe mwenyewe uweze kujua neno la Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Ili umkanyage huyo mchawi, hata wakati tunahubiri hapa anasema fire, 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 mpaka ukue uko na neno la Mungu. Unanielewa?
Amen.
Na ndiposa siku moja kanisa la kwanza, Simoni Petro akiwa Jerusalem, kuna Simoni anaitwa mchawi, alikuwa Samaria, alikuwa akiroga huko. Haleluya. Na akaokoka katika imani ya mitume, na yeye akajifanya ni apostol. Lakini yeye kwa ile bado ile roho ya kiuchawi haijatoka, akataka Simoni Petro ampatie kipawa,
Cha Roho Mtakatifu.
wewe umneke pesa. Yule mchawi anataka ni mtu wa iri. Simoni mchawi anataka kupatia Simoni Petro pesa ili awekelewe mkono, ili miujiza vile Simoni Petro anatenda miujiza na yeye atende miujiza akitwaga watu pe. Haleluya. Lakini Simoni Petro alimwelezaje? Kwa sababu alikuwa juu ya wachawi na waganga na juu ya kila kitu, yeye akamwambia wewe na pesa yako potelea mba. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya Simoni huyo mchawi. Akaona hii kitu huyu jamaa akotopu. Na vile amesema nipotelee mbali, kweli nitapotelea mbali. Yeye akakuja chini akasema, ondoa hiyo maneno bwana, isinimalize. Bwana asifiwe sana. Sasa kilichosaidia huyu Simoni Petro ili asiungane na hizi madhabahu za kuwekelea watu mikono na kutoa pesa ni kwa sababu alikuwa anajua neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Na ni kwa sababu alikuwa na neno la Mungu. Na ni kwa sababu alikuwa juu ya waganga na wachawi. Unanipata? Sasa katika familia nyingi, hata kama kuna uganga, hata kama kuna uchawi, lazima wewe ukuwe mtu macho, ukuwe na neno la Mungu. Unanielewa? Siku moja nilikuwa nazungumza hapa. Ambia nyinyi mnatishika tishika, nyinyi watu wa kwenda na uteo. Kuna ukoo haiendi na uteo, inaenda na ngozi ya ng'ombe na inabeba watu 30. Uteo unabeba watu ngapi? Wawili. Bwana asifiwe sana. Lakini najua kuna ukoo Nilikuwa naendaga na ngozi 30 people enda kubeba wasichana huko Tanzania na wanawake. Wewe unatetemeshwa na uteo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa kama hutaelewa neno la Mungu na kama hutajua huyo Mungu ni Mungu aina gani unayemuomba, unasema tu Bwana usafa, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, lakini huyo Mungu umuelewi. Hawa watu watakusumbua. Huwezi kujua katika ukoo wenu ni mlango gani hawa watu walifungua kutoka kuzimu. Haleluya. Ndio hapa Biblia inasema nini? Sikieni, lisikilizeni
Neno la Bwana.
neno la Bwana, enyi watu wenye dharau. Ni watu walio ndani ya nyumba ya Mungu lakini wako na dharau. Na hapa Biblia inasema nini? Babu yako aliweka miungu na akajiunganisha na kuzimu. Hata wakati unazaliwa jina lako linajulikana huko kuzimu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata kama unasoma wanajua huyu atasoma na atafika mahali fulani, lakini tutamkatia hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndiposa unaona wale watu hawataki neno la Mungu. Wanaweza wakakuachilia ukasoma na ukamaliza kila kitu, lakini na ukaandikwa kazi kubwa, ukaitwa boss na ukapewa magari na nyumba kubwa, lakini kwa nekwa baka nachofi ilala mtaruni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Useme ishindwe. Maana hiyo ndio mlango wa kwanza wa maagano. Maagano yaliyofanywa huyajui. Tunaona watu wamesoma, watu wamepata kazi, watu wako na kazi, lakini kuna mwingine nilimwonea huruma, daktari mkubwa sana, lakini hajajenga. Bila saini yake huwezi kufanyia operation. Bila nini hakuna chochote unaweza kufanyiwa. Huyo mtu ako na pesa nyingi sana. Gari anatembea nayo ni nzito. Nyumba anayoishi ya hiyo kazi yake ni nzito. Lakini kwake hajaje hata kitangara changu kundeni. Bwana sio sana. Ona fikiri kama hutasikia neno la Mungu na kujua ni mlango gani babu yako alifungua kwa ajili ya ile ukoo wao. Ona fikiri utapona. Watu wengi wale waliokuwa mbeleni, ndio unaona sisi tunaumia. Wakati wa matanga, si watu walikuwa na nywele. Wameshawahi kuona ile nywele mali inawekwa? Ni mzee fulani mwenye maalumu ameaminiwa na ile ukoo ndio akusanyiwe ile nywele. Na utasikia anaambiwa wewe ndio mwana. Ndio hivi kwa watu uko bila, yaani haiweki watu wakiwa wanaangalia mpaka watu waende kabisa. Ndio sasa kama hiyo wamesema hii trip hii ni ya kupeleka kwa pango, itapelekwa kwa yejenja kwa bagosi, tunaipeleka kwa wazee waende kuichu. Ingine haipeleki, inapelekwa kwa pango, ingine inachimbiwa kwa kaburi tu pale kichwa iko. Ndio unaonaga pale popote nini kaburi na mtu anazikwa inawekwa jiwe kuu. Ile ni ikuonyesha alama kwamba hapa ndio kichwa. Unaona nini? Sasa kama madhabahu hayo yanazungumza katika hiyo ukoo, watoto wale watakaposoma wakifika standard 3, standard 5 wanaanza kukua mazuzu mazuzu, maana wanalindwa na wazee. Eh? Sema mama Mwashi. Eh? Nywele ilienda ikapelekwa huko, wanalindwa na nini? Na wazee.
Na wazee hawataki hao watu waende mbali. Unanipata? Sasa ndipo unaona nikifundisha hapa lazima uelewe na uangalie ukoo wenu uko na nini. Na inaweza kuwa ile nywele imenyolewa, ndipo ulikuwa unaona watoto wote wakinyolewa. Hai shangazi fulani, ano mwana sema udena mwana na makasi. Ndio anaweza ananyoa, hawezi kata mtoto na maka. Lakini ile ukoo anajua huyu mama anawekwa mdomo msukari. Bwana asifiwe sana. Mdomo nini? Sukari. Lakini wanajua ni nini wanafanya. Na mtoto anaweza kaondolewa magonjwa kabisa, asikuwe mgonjwa. Na awachiliwe kabisa aingie shule na asome vizuri. Kwenda kufikia mahali ya college inafungwa. Hataki college. Tulimwachilia akasoma kabisa. Sasa najua kila kitu. Najua kompyuta, najua kila kitu. Sasa upande hapa hapa college ile ambayo imefunga. Je. Unakuta mtu ako na inaitwa A plus sijui nini. Ndio iko ya juu sana. Na hataki college. Na amepata diposa haendi. Ya bure hataki. Bwana sasa. Tasikia mtu, kila mtu ajichunge maisha yake. Tunataka bwana hata usaidike kwanza, hata kama pengine babake ako na pesa. Sasa mimi hata sina haja na pesa yako. Nataka wewe ufanye maisha yako. Sema angalia maisha yako sio yangu. Na atakataa kukataa. Maanake wale wazee sasa mahali nywele ilipelekwa wanasema huyo akifika mahali fulani sisi tumesema. Unanipata? Sasa hii kitu watu wasipojua, watu wanateseka kwa sababu ya madhabahu na maagano hiyo ndio mlango ya kwanza kwanza imetesa watu. Bwana asifiwe sana. Sema baba Mwaleka. Hiyo ndio imetesa watu. Mlango ya pili. Wacha tuendelee kidogo hapo. Hiyo mlango ya kwanza wacha tusome kidogo. Kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu, pigo lifurikalo litakapopita halitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli. Unanipata? Haleluya. Anasema Bwana asifiwe, lakini anasema Bwana asisifiwe.
Asisifiwe.
Unanipata? Yeye anajua kabisa kwamba yeye anasema Bwana asifiwe, lakini ndani yake hayuko. Asiwe sana. Alikuwa anakuambia ukisalimiwa na mtu haraka namna hii, asiwe sana. Nilikuja kuichunguza mpaka na kumbe mtu hatuko pamoja. Na kupiga mpaka kifua. Lakini sasa wewe kama hujajua, yani huna ufunuo wote. Kaa sio sana ndugu. Sasa wewe utakuwa unafikiri ati Bwana asifiwe sana, lakini yeye anasema asiwe sana. Anashika mama Messi. Asiwe sana dada. Ai! Na kupiga kabisa na kuchikichiana nyuma. Sasa tumeshagundua, tumewagundua, tumewajua. Sasa usipowajua utakuwa ukifuatana na wao, utakuwa ukifuatana ni watu wako na magano yao. Biblia inasema kwamba wamefanya mapatano yao na kuzimu, na hiyo alizungumza na shetani mwenyewe. Na shetani mwenyewe anatumanga wale wazee wenu waliokufa zamani, ndio anakuja anatolewa. Wacha na mkoba kwa Mwangeka na suruali irashuki ya chini alikuwa anachunga na msenge wake na mseta mkwake ng'ombe kwa kamse kwake msia. Shetani anavaa ile sura ya babu yako na anakuja vile vile alikuwa yuko. Na anakuja kabisa na ile mkoba ile alikuwa anabeaga nayo nini? Kiporo chake cha ugali na kanyama kake.
Na atakuja azungumze kabisa. Mwamenya mukuna deni kafonde mchinjire mburi mkaenja ngasho. Na sena kwende kubange mjombo wako uche bonya malombi. Katika jina la Yesu. Dakika kidogo unarudi nashikwa na usingizi. Tayari ndio wendi wa kuusira. Ana mwamanya malombi kachelewa. Mukuna deni mbwaki mburi yasho. Sasa ukiamka namna unasema wawache. Tena akisha toka hapo anakuja kwako, anaenda kwa mwingine, anaenda kwa mwingine, anaenda kwa mwingine. Mkipigania simu ni saa ni ile ile, saa 7, 7 na dakika 5, saa 7 na dakika 3. Sasa nenda kunda linga, linga, melinga. Na yeye anakuja na ujasiri. Kama nilionaga mwingine. Hai kumanye paka dada anakuja kusumbua kanisa. Haleluya. Haleluya, beke na beke ndugu mbele mwalala. Mbele ndio mnywe chai. Mbele beke bwana. Hai kweli mdungi mbandu ndio vifaa. Bwana asifiwe sana. Mizimuni ama kuzimu atarudi hapa kufanya kazi gani?
Yake nisha.
Ha?
Yake nisha.
Sasa watu hawaelewi. Kashika alikuwa amewacha wardrobe kama hii kubwa, amewacha saa hapo. Dada anachukuliwa. Wala mwasaro wapo saa hii ine sikiki yakumneke. Wakadilonyitu amechukuliwa mpaka kwa kaburi. Wabona nakunde munia yenicha kabisa. Na baba niro. Na bandu binyo chai kabisa na hata mundungi. Haya. Ng'ombe ya Plan International ibeheshi. Wala bihi. Necheni mun bwagia mbwaga ambonye malombi. Nani munekwa inchato. Dada ukana. Hey, haleluya, haleluya. Wale bandinde bifuaga biko moyo chapcha bwana kwako nibonyera mabono. Bwana Yesu. Maono inakuja kwa sababu ya mlango wa babu yako uko wa wewe hujafunga, na wakati uliokoka hujajua kufunga, kwamba madhabahu ya wazee lazima uachane nayo. Watu waliwachwa katika kuabudu miungu, waliwachwa kwa miti mikubwa, waliwachwa kwa mapango. Niweke babaye. Na ndipo unakuta watu sasa wako na shida kutoka pale katika mapango si rahisi. Paka ufundishwe neno la Mungu. Wala kabona mndu akia hapa wachana nao. Unapata? Watu wanafiwa karaiche ni mba ya ile yakulo abalita mwa. Beseni ile kubwa imewekwa majani majani, sijui mlenda, sijui nini nini, watu wote ya ukoo waoge vive nje kifo. Hai. Sema mama me. Na minyangwelale ya. Sasa Bwana Yesu. Sasa ukishawekwa zile, ukishaoga na hiyo maji uone basi. Na sinaga vingi viko njumandazi. Kila mtu kae ngera wagala akuwe na yake. Ukifika asubuhi unaweka kidogo, unaweka uso, ati unaondoa kisirani. Hivi unajiconnect na wale watu wa kuzimu. Hakuna, ndio unasikia watu hapa na wapigiaga kelele. Ati hai nebonyerwa mtu na pofu. Hai! Katika jina la Yesu. Ndio makagwa. Kati mbona sishwafu itakunisha. Wewe jua wewe ni wale wale waliogeshwa na maji ya huko. Sasa saa yote wale watu wanakuja kwa mzedu. Yule kwa mneke kwa kushinga mafuta inuka au. Hawataki maperfume. Wanataka ile sabuni yao. Ile mrumba basi yao inanukanuka huko. Inanuka kama mavi ya ng'ombe. Wanataka hiyo.
Ng'ang'ana na kujitoa katika madhabahu hizi, bado wako na shida. Mtu akishaokoka hakuna siku utaonyeshwa mambo ya watu waliokufa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe ukiona bado huko na vile anti walikufa sijui mwaka gani, na hata waje wakuzungumzie na wakupatie pesa, wewe akupushi kindo biashara. Hiyo biashara hivyo haiko. Ilienda zamani. Haleluya. Ilienda zamani. Sasa hiyo ndio watu lazima waelewe katika maono na katika ndoto. Hapo chini tukitoka hapo tunaenda mstari wa 18, wale watu wenye kuandika. Nitasoma. Na agano lenu mliloagana na mauti litabadilika tena, mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifurikalo litakapopita, ndipo ninyi mtakanyagwa nalo. Kusoma hapo mbele inasema, napita asubuhi, nasikia nduru tayari. Ikifika mchana, ikifika jioni, ikifika usiku. Sio, unanielewa? Malaika, unajua malaika ndio wanafanyaga operation, ndio wanafanyaga msako. Yeye ameannounce hataki miungu. Bwana asifiwe sana. Yeye ameannounce hataki mlango ulio wazi wa kuzimu. Akipita na akute bado haujafungwa, bado kuna shida. Haleluya. Kama wewe mlango haitafungwa bado kuna shida. Ukienda hapo Kutoka 12:12 inasema nini? Ngoja tutasoma hapo alafu tutarudi tena. Inasema 12:12. Usikie.
Inasema hivi: maana nitapita katika nchi ya Misri usiku.
Sema Taita, hatuko Misri.
Maana nitapita katika nchi ya Taita usiku, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Taita, na wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Taita. Mimi ndimi Bwana.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa mnaonaga shida inatokea katika kila kijiji na katika mji na katika location, sub location. Mungu hasemagi uongo. Mungu hapendezwi na miungu. Miungu iliyowachwa na wazazi wetu, iliyowachwa na mababu zetu, mlango waliokuwa wamefungua na wakaenda makanisani na wakasema wameokoka, lakini bado miungu bado iko. Halo. Juu siku moja nilikuwa nikiuliza, kwa nini shida ambayo iko na wale watu ambao hawajaokoka, hii shida iko ndani ya kanisa, na hii shida tena iko zaidi hata kuliko wale watu wako pande ile. Haleluya. Sijui kama nazungumza na mtu. Yaani shida ambayo sisi tuko nayo, watu ambao wanasema wanamjua Mungu, wanaelewa na Mungu, wanajua roho wa Mungu, wanajua njia ya kwenda mbinguni, wako na maono hata ya mbinguni, wako na maono hata ya kwenda mpaka wapi katika ulimwengu mzima kwa ajili ya Mungu, lakini shida ambayo wako nayo imeshinda hata wale watu wa mataifa, mpaka wanawacheka. Nasema Mungu wenu yuko wapi? Haleluya. Kama mtu wa mataifa mtu wake anajinyonga, na wewe mtu ambaye uko ndani ya kanisa mtu wako tena anajinyonga vile vile yule aliyejinyonga. Kwa hivyo bado mlango vile wale watu wa mataifa mlango wao uko wazi, hata hawa walioingia kanisani bado kuna mlango uko wazi katika maisha yao ambao unaoelekea kuzimu. Sio, unanielewa hapo sasa? Na ndipo siku moja nilikuwa nazungumza nikawaambia, unajua mambo ya Mungu ni tofauti na mambo ya mwanadamu. Mwanadamu anaweza akasema saa fulani kutatokea hivi, Lakini Mungu katika plani yake hajasema hivyo. Hapa kusoma hapo kutoka inasema kwamba nitapita katika nchi ya Misri. Sisi hatuko Misri, tuko Taita. Na Biblia inasema nini? Nitahukumu miungu, nitaua mwanadamu na wanyama. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa unaonaga kabona mndu afa si lazima ng'ombe ife. Nasema ni mboga. Kuna mambo hapa huwa inazungumza watu wanasema, "Hai, ni bana wakunda." Ha! Kama mtu miaka yake haijafika hawezi, hata akienda huyo hapana ameenda kwa ajili ya Bwana. Huyo ameuli? Miaka yake haijatosha. Ni hao ndio wanaendaga huko na kurudi hapa ati wanataka si wamwagiwe maji, si wapelekwe si ugali, si wapelekwe nini. Maana siku zake zilikuwa hazijaisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nakumbuka kuna mtumishi mmoja alikuwa anajenga kanisa. Na ameagiza nini? Ameagiza truss ya chuma ng'ambo. Eka bahari nyavya pepea na kuja. Sana akasikia kama amezimia, akaenda mpaka juu. Watu wakafurahi, ai, hata mzee amemaliza kazi, amejenga. Kumbe kumebakia bado truss moja iweko, ndio kazi yake ya mali. Alipofika huko juu, hiyo wewe umekuja kufanya nini? Kaletewa kanisa. Wewe bado hujamaliza truss moja na bado yuko kwa bahari inakuja. Wacha lolakia. Hata bagosi ba kanisa banalombia puto tabachili. Rudi. Bado. Tayari wa jamaa wao wanataka kutengeneza chuo, mpeleke wapi? Tayari mzee ame
Watinya.
Ni kweli ama no? Yesu ameniambia nirudi kumaliza kazi. Kuna truss moja, ile truss iko kwa bahari ndio naingojea. Weka huko basi, karibu mtumishi, karibu mtumishi. Bwana Yesu sana. Sasa tunaulizaga watu, wewe unataka kwenda mbinguni kabla hujamaliza kazi? Haleluya. Neno linasema Musa alienda mbinguni na nguvu zake kamili. Wao wengine wale bado wira, bado kazi. Haleluya. Hata Mama Mary bado kazi. Bwana asifiwe sana. Bado kazi. Tulienda tukacheleweshwa, bado kazi. Tunanipata sasa? Bado kazi. Ni ujipange. Na unapojipanga vaa silaha. Unapovaa silaha, Mungu akupatie maono ya kufunga milango ambayo iko wazi. Mlango wa pili, fungua Hosea 4. Umepata? Nani atasoma? Patrick kwa Mombasa, wacha asome. Umepata?
Yeah.
Hosea 4.
4:4.
Kuanzia 1. Anzia tu hapo 1. Ingawa hapo chini ndio tunataka, lakini anzia tu hapo 1.
Hosea 4:1 inasema hivi: Lisikieni neno la Bwana enyi wana wa Israeli, kwa maana Bwana ana mateto nao wakaao katika nchi, kwa sababu hapana kweli wala fadhili wala kumjua Mungu katika nchi.
Aha. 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 Mhm. Mhm.
Hapana neno ila kuapa kwa uongo na kuvunja ahadi na kuua na kuiba na kuzini, huruka mpaka na damu, kugusana na damu.
Aha. Aha. Aha.
Kwa ajili ya hayo nchi itaomboleza, na kila mtu akaaye ndani yake atadhoofika, pamoja na wanyama wa kondeni na ndege wa angani, naam samaki wa baharini pia wataondolewa.
Aha. Mhm. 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 Endelea hapo.
Walakini
Mhm.
Asishindane mtu wala mtu asikemee, maana watu wako ni kama wao washindanao na kuhani. Na wewe utajikwaa wakati wa mchana, nabii naye atajikwaa pamoja nawe wakati wa usiku. Naam, nitamwagiza mama yako. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani.
Hapo Bwana asifiwe sana, tusiende mbele sana. Unasikia vile huo ni mlango wapi? Wa pili. Na kwa nini hawa watu hawana maarifa? Ni kwa sababu hawataki neno la Mungu. Hapo juu inasema walishindana na kuhani. Haleluya. Walishindana na mtumishi. Wewe unatabiria nini? Kama juzi nilikuwa nawaambia wapendwa huko mahali nilikuwa niko. Kamwambia mimi mtanichukua vile mnanichukua. Maana mnanijua hata nilikuwa na suruali moja tena iliyoraruka. Mnanijua mimi nilisomea hii shule, nilikuwa hata sina chochote. Mnanijua kuna siku ambayo nilinyeshewa na mvua na nikabadilishiwa nguo ile ambayo imekauka, nikakuja nikatolewa hiyo nguo nikarudishiwa ile ile ya maji. Bwana asifiwe sana. Mnajua hiyo yote. Lakini sasa angalia yule Mungu ambaye ameinua mtumishi wake. Wewe utachukua kawaida. Haleluya. Na watakapochukua kawaida wataangamizwa na wataangamia kwa sababu wamekosa maarifa. Haleluya. Unajua kuna shida ambayo ilitesa kanisa la kwanza. Wacha ile kina Simon Petro. Kanisa la kwanza la kina Musa. Haleluya. Kanisa la kwanza la kina Musa. Biblia inasema nitatoa nabii kati yenu anayefanana na nyinyi na atakayezungumza maneno ambayo mtakayoyaelewa. Haleluya. Hiyo ndio unabii wa Mungu wa kwanza akizungumza na Musa, akizungumza na Waisraeli ili wangojee nabii atakayetoka katika ukoo wao, atakayetoka katika kabila yao. Tunanielewa hapo sasa? Bwana sasa.
Amen.
Sasa hiyo ndio kitu watu wamefunikwa macho na wakafunikwa masikio na wakafunikwa mlango ambayo wasiweze kupata baraka zao. Ndio hata watu wa Nazareti, Yesu wakati alipozaliwa, alipolelewa pale, Biblia inasema kwamba akaweka watu wachache mikono, tena ni homa homa tu. Na kwa sababu ya mpango wa Mungu, wakati Yesu alipotoka kutoka kwa wafu, akatangaza sitarudi Nazareti, tukutane Galilaya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukutane ili wapate gharama.
Galilaya.
Sio kama mnanipata? Wapate Piuni valaina reminia senda anlamenta pino valaira sandi venta antaminiva. Kama hakuna gharama katika Injili, andapelo valai. Injili Yesu akaitolea gharama. Na wale watu waliokuwa wamekufa masikio wakaifuata Galilaya. Ninakurudisha tena katika msingi wa Musa. Wao wakamdharau, yeye hajui kuzungumza. Wakamdharau, yeye hajaoa kabila yao, ameoa Mkushi. Wakasema hata huyo mwanamke ambaye amezaliwa hajatahiri. Yale madharau ya watu wa ukoo, yale madharau ya watu wa kabila, yale madharau ya watu ambao wanayejua hata huyu mtu akizungumza lugha gani sisi tutasikia. Lakini neno la Mungu linasema nini? Nitatoa nabii kati yao anayefanana na wao.
Nikawauliza hata Wataita, je, kama sijafanana na nyinyi hamsikii ujumbe ambao Mungu amenituma nao katika hii Taita, ili Taita hii ikaweze kufunguliwa, ili Taita hii miungu ambayo ilikuwa imefunguliwa milango, babu zenu walifungua milango kutoka kuzimu ikawashika, na mpaka sasa bado hamjafunguka masikio. Puni van lavelo valana taminia. Mungu anafanya kazi usiku na mchana ili Wataita waweze kufunguka masikio. Mtazarau, lakini Mungu anaendelea kushuka, anaendelea kushuka tena, anazidi. Sijui kama anazungumza na mtu.
Amina.
Yale mambo Musa alifanyiwa, yale maneno Yesu alifanyiwa, ndio Yesu akasema hata huko Nazareti andulelelo sibu ya Yesu akasema hata nabii hapati heshima kwao. Ile ni jina tu imeandikwa, lakini mimi huwa kuna kitu moja ambacho mimi nazungumza. Kila mtu amepewa huduma ya kifunguo chake. Bwana asifiwe sana. Ni kama umepewa hii nyumba, ningetaka kukuacha hapa, hii kifunguo ni ya ofisi. Ahavi ndio ndevikaia. Kuche kusikile tu muziki. Sena muziki kuvade na simu. Niungie asha. Oh. Okay. Tai chini ki. Ai hii ni chindu print. Iko na kazi ki hai, kazi yake bado. Okay bwana. Hakuna kwenda choroni chini cha baka. Funguo kwa roho. Nataka kwenda choo. Wanaume, funguo ndio gani? Ndio hii. Sasa nikisikia njaa tu. Kwani bonyera choroni to. Kisikia njaa nitakula. Mfungo ya choo ya nini ya jikoni ndio? Bwana sio sana. Sasa hapa nikakula nikishiba, nitalala wapi? Oh, unataka kulala hii basi. Alafu na taa ndio hii. Haya, mimi napenda sana kuomba. Oh, hii mfunguo ya maombi ndio hii. Bwana sio sana. Sasa katika nafasi ya Mungu, kila mipango ya Mungu imepangwa na Mungu mwenyewe. Na watu wameteseka kwa sababu watu hawataki kufuata mpango wa Mungu. Haleluya. Huu ni mlango wa pili. Watu wanapotea, wanakufa, wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Uliletwa mganga, kakuja katibu boma, atumezindikwa, huwezi kuufa. Takuwa kamkio. Bwana sasa. Hatuwezi kufa. Kwa bikilisa hivyo. Bwana sasa. Hiyo ni uongo. Lakini kwa sababu ulikosa maarifa ya kumjua Mungu, unaitikia. Tena unatoa sadaka kubwa. Bwana sasa. Mimi nilionaga mzee mwingine akipata hasara sana. Mtu alijua tu kabisa huyu mama anaenda. Na huyu jamaa kuna ng'ombe kubwa ile ile Plan International zile kubwa kubwa zile zilianza zikakuja. Na amekuja na kisehemu chake. Nadunga mti hivi. Je.
Usiende mbele, rudi nyuma.
Umesikia mzee? Sasa kabla hatujaanza kazi tupatane kwanza. Sasa kwani mlikuwa mnasemaje? Hai. Hii kazi yote ni ng'ombe hiyo. Hai sawa sawa. Sibora mke kumrihita. Ng'ombe ya laki, hiyo ng'ombe kama 200,000. Na hivyo inaenda na maziwa chini. Kwanza hata anza kazi mpaka hiyo ng'ombe ipelekwe ajue imefika nyumba. Maana anajua tu atafanya ile mizimu akishaiondoa ile mama. Ndio unanielewa? Ile mizimu imekonektiwa na huyu mama. Ikishaondolewa na mama naye piga
Hapo mbele kidogo. Usiende haraka, utagonga kichwa.
yeah.
Kidogo. Haya, mwaga maji. Usimwage maji mengi.
Oh, unasikia usimwage maji mengi, mama hapa anasikia kiu. Lakini maji.
Basi nenda ulete jembe, usiende haraka.
Di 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 di. Gi.
Usipige sana, utapiga kichwa.
Mama. R. Mama amepumzika tu. Yule mganga ameshajua mama ameenda. Ametoa signal, jua mama ameenda, pumzisheni. Pumzisheni. Chukua mkoba yake. Wewe utafuata ng'ombe na mlipatana na imefika nyumbani. Bwana sio sana. Sasa Biblia inasema walipotea kwa sababu ya kukosa nini? Maarifa. Na ukisoma vizuri inasema kwamba walishindana na manabii, wakashindana na watu wa Mungu. Naye Mungu akasemaje? Akawasahau watoto wa hiyo ukoo wa siku ya wahubiri. Ama haleluya, wasikuye nini? Na ndipo unaona watu wako na shida. Saa hii watu wanahubiri hawana mwito. Sio, unanielewa? Hawataki kuhubiri mambo ya kutoka juu. Wanataka ya hapa hapa. Mtu akiwa mgonjwa, oh, dada uko mgonjwa, hai weka sadaka hapo ya nini? Ya utakaso. Unarudi na mapepo yako. Kama mapepo yanatolewa mpaka utoe kitu kubwa. Na tena si atakayeomba, anaenda kuleta mtu mwingine. Maana hana kifunguo. Bwana asifiwe sana. Twende step ya mwisho. Nenda katika Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia 15.
Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa 15 inasema, lakini itakapokuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa Biblia inasema nini? Hata kama utakuwa umeokoka, hata kama utakuwa ni mchungaji, hata kama utakuwa ni mzee wa kanisa, hata kama utakuwa na mtu na cheo gani ya huduma ya Mungu. Naye Biblia hapa inasema, lakini itakuwa usipotaka kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya na maagizo yake yote na amri zake nikuagizaje hivi leo, ndipo zitakapokukujia laana hizi zote na kukupata. Zikatalo aho zikihesabiwa hapo ni laana nyingi. Na hizo ukiangalia bado zingi nyingi ziko na watu wa Mungu. Ni kwa sababu hawataki kusikiliza sauti ya Mungu kwa bidii. Kwa bidii. Bwana asifiwe sana. Lazima tutoke katika giza tuingie katika nuru. Na kama tumekubali kuingia katika nuru, hii nuru tuikubali ituangazie mpaka tupate baraka zetu.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Lazima tusikue wavivu. Watu wengi ni wavivu kwa maombi, wavivu wa kusikiza sauti ya Mungu kwa bidii, wavivu wa kuchoka. Bwana asifiwe sana. Siku moja nilikuwa nazungumza na dada mwingine, akasema ai, kauliza dada, kwa nini yule nani hajakuja kanisa? Nai yeye anachokaga hata akikuja hapa akiinua mkono huyu hataki, anachoka. Ah, ni sawa. Bwana asifiwe sana. Kuinua bele bantu bya bukorosho korosho mkono sarose sarose ya. Kwani mtu kakaa waru.
Akikaa hivi hawezi, hata akiomba Mungu hawezi kusikia. Bwana asifiwe sana. Si kwamba Mungu hasikii, Mungu atasikia, lakini kila mahali na mambo ya hivi. Sasa wacha hivi kanisa lianze maombi kamili. Bado hatujaomba, bado hatujapiga magoti hapo. Sio mnanielewa? Hatujasujudu. Kwani unaonaga wale wa ndugu zetu wanapiga mpaka wanapata alama hapa? Kwani unaonaga ni wajinga? Eh? Wanavanga kwamba beka feki. Wale wanaabudu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Na huwezi kumtoa pale. Anajua kusujudu. Ile Musa alisujudu pale ndio anaifuata. Unanipata? Sasa imani yake wanajua kabisa akisujudu ndio malaika anashuka. Sasa hebu endelea hapo mbele kidogo.
16 inasema hivi: utalaniwa mjini, utalaniwa mashambani, litalaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia.
Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unasikia utalaniwa wapi? Eh? Haleluya. Wapi? Na wapi? Na chombo cha kukandia nini? Ndio unaona watu wa Mungu wasipofundishwa neno la Mungu wakaelewa. Utalaniwa mjini. Maana kulaniwa mjini ni nini? Wewe unaenda Mombasa. Ile ile suruali ulienda nayo ndio yenyewe utarudi na ile bagi yenyewe ulienda nayo tena ya kuomba, mpaka ukaandikiwa message nyingi sana, hata ya kununua kwa mtumba huwezi kupata. Sema Mary.
Wajua Apostle, unasema kweli, manake kuna kitu imenifanyikia.
Eh? Eh.
Nilienda Mombasa.
Eh.
Sasa hiyo nimebadilisha, ati nimesema acha nitoke Nairobi niende Mombasa nifanye kazi.
Eh.
Nikaenda Mombasa nikafanya kazi. Nafanya kazi lakini nashindwa kulipa nyumba, nashindwa hata kukula, hata fare kunipeleka kazini.
Eh. Eh. Eh.
Nilienda na bagi na nikarudi na nini?
Marlboro.
Nikarudi naye tena na nguo za kuhesabu. Nikainua mkono na nikasema, yani wacha tu niwache, acha nirudi nyumbani.
Bwana asifiwe sana.
Ile ndio.
Wacha niwapatie siri. Tutazungumza tu mbele. Wacha niwapatie siri. Hapa Biblia inasema hiyo ni mlango ya ngapi?
3.
Naona wamekuja. Inua mic. Bwana asifiwe sana. Wanakufuata. Maanake tumekaa kwa wanatafuta huko kuna nini? Eh? Wanatafuta kwani kuna nini? Huko mizimu imezingizika. Sasa Biblia inasema hivi, utalaniwa mjini, utalaniwa mashambani. Ndio mimi huwa nataka kufundisha mtu aelewe, atoke afunge hizi mlango ngapi? Mbili, alafu ya tatu. Haleluya. Wewe kama ni kazi utatoka hapa utaenda kazi utapata. Kwa nini mambo ya inaitwaje? Zare ya kupata kazi utapata. Hata nyumba kupata ni haraka. Utaonyeshwa mali nyumba iko. Lakini ile nyumba utakosa nafasi vile utaweza ukalipa. Kama utalipa unaweza kupewa miezi 6. Unalipa. Hata unakula unashi. Ikifika miezi 6 na umeweka weka umesevu sevu, kama ni kibarua inai, unaanza kukula ile saving. Unakula saving, unakula saving. Utaona hai iko karibu kuisha. Badala iishe unauliza kama uko na bibi. Hai, dada, Kulalia igodoro. Lale njala ndifane. Tabonye bele leka jigodoro dai. Tujiende. Kiburi yani ya kama boxing. Na nenda. Hai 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 hai. Hai. Ushantu kudekwana icho. Boni kotereke godoro boyafumia hao. Efuma kitandenyi. Basi wakora hata kitanda wachikundi. Leka dubuye simiti. Kitanda? Bwana asifiwe sana. Yale Biblia iko na mchezo mwingine mpaka uelewe. Tumerudi sasa pale chini. Na maboksi yenu umejikunja kabisa vizuri. Haya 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 bado. Hai, hizo sasa hivi msiguse. Bado mnazidi kufunga na kuomba Mungu atafungua mlango. Na bwana mlango amefungua mlango. Haya. Kuna TV ilikuwa pale. Jamaa amekuja ameenda naye. Ai, bora dubude dada. Bwana udubusira putu. Chidalombelo. Haya, haya. Wakati kila kitu imeisha kwa nini? Kwa nyumba kabisa. Ndio sasa. Mama fulani alikuwa anafikiri uko livu. Haya tena kibarua ndio iliisha. Karibu tu hapo nje dada, hata kwani hata kuingia kwa ndani joto ni nyingi, acha yani anampiga piga bosi ili asijue, maana yake alikujaga akiwa TV ziko, kitanda iko tena ya kung'arang'ara. Haya. Ai, dada unajua dada, leo kuna joto, acha tukae kae hapa nje. Lakini hivyo amefunga. Sasa nimekuja hata hivi saa hii sikuachi. Tunaenda na wewe ndio uanze kazi. Kweli eh. Basi wacha tuombe basi. Wakaka akavuna mnyangoni. Tuombe. Muujiza. Na. Tanda. Akianza kazi anaanza kununua vitu mpaka anajaza. Akishajaza tu shetani nini? Bwana sasa shetani ni
Mjanja.
mchanja. Shetani anafuata alama. Halo? Shetani anafuata nini? Alama. Alama ya kutotii. Shetani anakufuata. Huyu mama hatii neno la Mungu. Huyu mama haheshimu neno la Mungu. Huyu mama haheshimu mtumishi wa Mungu. Huyu mama haheshimu ujumbe wa Mungu. Basi Mungu anakuacha kwa alama. Alafu mlango huu utakuwa uko wazi katika maisha yako. Hujalielewa neno la Mungu. Hujaelewa kusevu ujumbe wa Mungu uweze kukusaidia katika maisha yako. Haleluya. Sio nazungumza na watu. Na ndipo unaona watu wengi wanaumia. Biblia inasema kwamba hata ukifuata hii magonjwa yako na watu, watu walio na magonjwa ndani ya kanisa, jua kwamba hizi walikataa kusikia sauti. Kuna mlango. Unatafuta mlango, unaona kuna mlango ambao bado haujafungwa. Ukisoma hapo mbele ukienda sana utakuta hata kupotea macho. Sasa na ni watu wa Mungu hao. Haleluya.
Amen.
Hata kwa zuzuzuzu. Tusoma hapo utaona ni kutotii neno la Mungu. Sasa watu wataanza kung'ang'ana na wachawi kwanza, wapigane na wachawi, lakini wao wenyewe watu wa Mungu hawatii neno la Mungu. Si kwamba wachawi, mimi hata naambiaga watu kama ni mchawi usiache aroge. Haleluya. Siku moja wakati nilikuja kutoka nje niliwaambia mimi najua nyinyi ni wachawi, rogeni sana, lakini nimewabadilishia masaa na hawakujua. Bwana waliweza kuroga mchana, hata kukunya mbele ya watu mchana. Sasa Anakuja tu kwa babu kalale mana inale mana. Simanya de kwa chemwezi. Ni ai chemeri ba kwa kumpande kuwa. Ai na bangwa msabi. Usichi. Bwana sio sana. Yeye anaanza kutangaza mwenyewe. Lakini si mimi namjua, kwani kazi mimi namjua vizuri sana. Sasa unaweza kukutana naye hata mchana hivi amevaa kitambaa kama mwanamke amejibana kabisa na anatembea mchana. Kama siku moja tumechelewa na dada kwa mama. Pia tukapitana na kamuuliza dada kwa mmanya huu. Sasa sijui nimemwana, ai nimemwana wani. Mwakala binti. Bwana asifiwe sana. Mwambia ngoja siku moja mchana utamwona amevaa. Unamjua. Hebu endelea hapo chini ndio tumalize. Kwa fika hapo.
Ngoja ni
Nenda 18.
18. Utalaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utalaniwa uingiapo, utalaniwa na utokapo.
Hapo unaona sasa? Utaingia Mombasa kwangia njala off manja. Mpaka sasa tukuchangie gari ama tungojee mtu afe Mombasa ndio kuja na gari ya maiti.
Kwanza Apostle, mimi nilipewa tikiti, nilifanya kupewa na marafiki, nikamwambia nisaidieni na tikiti, wakanipatia, wakaniambia haya, jitayarishe. Nikamwambia nijitayarishe, chukua mizigo sasa, wewe nenda. Nikatoka tu na kitambaa yangu hivi hivyo, nikarudi.
Sasa shida unajua ilikuwa wapi? Shida ni mlango. Maagano yaliyofanywa usiende mbali. Maagano yaliyofanywa usiolewe mbali. Ndio ikamaliza mwanamume. Na maagano yaliyofanywa kusendeka kula tengera kwa buya ni kuboneganya. Bela bana msesikiraniki. Kwani nkakuduma maji kunredia kwani ikushida. Ichi kifu chako chifu. Unanipata sasa? Sema. Sema Jeni. Msila.
Mambo ya ukweli tu, mambo ya uongo.
Msilale. Sasa hawa watu. Sema Mama Tony usilale.
Hata sijalala. Nafikiria hata sisi tulifanyikia hivyo hivyo. Nikaja nyumbani na mtoto wa wiki 2. Nabaki na mtu huko Mombasa.
Ini nkagora nagora atengera kwa kufungwa kwa shukuru banyamzinyi kubonena meso.
Sisi tulikuja na gari ya maiti.
Ulikuja na gari ya maiti.
Ndani yake alikuwa amekufa. Ndio tukapata nafasi ndio tukaja nyumbani.
Nazungumza na mtu lakini. Sema mamwashi.
Hawezi akakusaidia.
Lakini
Hawezi akakusaidia, ni mateso.
hata najua nyungu leo imepasuka. Ile nyungu leo ndio imepasuka, nimeiona ile nyungu. Unajua ile nyungu ilikuwa imezikwa alafu ikawekwa ikapandwa miti mdogo hivi. Na sasa ile nyungu kama hakuna maombi, ushamu ile iliwekwa mfumo hiyo. Sasa ingemea alafu ile nyungu haingepasuka. Lakini leo imepasuka. Sasa hivi hata watoto watakumbuka, hata pesa zile ambazo zimekwama kwa matajiri Mungu atazitoa.
Endelea.
Haya.
Sema, sema mama. Sema wa ng'ombe, unasemaje? Eh? Endelea hapo.
Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayoitia mkono.
Hapo hata usiende mbali. Unaona sasa? Chochote utakachokuwa unafanya inafanya nini? Unakemewa. Hata unafanya mambo mazuri, lakini kwa wale watu wanaona ni mbaya. Kwa sababu kuna mlango umefunguka na unakuelekea. Na si wewe. Kuna wale watu waliopita walifungua mlango kwa ajili ya ukoo wao. Biblia inasema monola tugaga mwihiriga. Sio ama? Sasa ile mwihiriga wote kana ni mwangi wote wako pale nda. Na ukitaka kujua kama kuna mateso, hawa watu kwa mwaka wanazika mara nne, ikipungua ni tatu. Na ukihesabu kama ni mwezi wa 8 ndio kulikuwa na shida, hata Disemba watu wakifiliwa tarehe ni ile ile. Kama ni 17 ni 17, kulingana na wakati walienda kufanya yale maagano na mapatano, na ile mlango akafungua. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu anaenda kufunga kila mlango iliyofunguliwa na babu zetu. Na kama atafunga, lazima baraka za watu waweze kuzipata. Bwana wabariki sana. Simama. Mungu wa rehema takatifu, wewe ni Mungu unayesikia, unayetenda maajabu. Ulisema unalifuatia neno ili uweze kulitimiza. Baba, katika jina la Yesu, kuna wale wametoa dhabihu zao walio hata ng'ambo. Bwana Yesu, ninaziinua mikononi mwako. Bwana, ukawapiganie mahali popote walipo. Baba, ninakuheshimu hata kwa ajili ya dhabahu lika my Father landa antabini vashainda limakai Baba wa Lord my care. Father, Mungu wa mbinguni, ukakumbuke watu wako. Wacha Baba ukawatetee, ukatetee maisha yao. Hata wale ambao Baba walikuwa wamefunguliwa milango ya kuzimu na hawakujua. Baba, ninafunga kila mizimu, kila madhabahu, kila maagano yaliyofanywa ya damu, kila madhabahu yaliyofanywa ya kuchinjiwa, kila madhabahu yaliyofanywa hata ya kutesa watu wako. Ninavunja kila madhabahu zao katika jina la Yesu. Mungu wa rehema, wacha Mungu wa mbinguni ukawatetee na wainua katika madhabahu haya. Wacha Mungu madhabahu haya yakawake moto kama ya Elijah, ikaunguze kila dhabihu zao ambazo Bwana Mungu wa rehema wamezileta. Asante kwa sababu ya upendo. Nainua hata wale walio barabarani, nainua hata wale walio mbali wanaotusikia na wanaotuona. Mungu wa mbinguni ukajidhihirishe kwao. Tuma malaika wa uponyaji, tuma malaika wa habari njema, tuma malaika wa kufungua milango ambayo ni ya baraka zao. Tuma malaika wa kufunga milango yote iliyofunguliwa kwa ajili ya ukoo na kutesa watu wako. Baba, nabarikisha maisha yao katika jina la Yesu tunaomba.